Bro, leo Manchester City ni kama wameamua kuua mende kwa kutumia nyundo. Goli 10 10, yani moja mbili tatu mpaka 10, 10-1. Madogo Exeter City ni kama walikuwa wanaomba game iishe, kwa sababu kila move ya Man City unaona kabisa goli linakuja. Kila Man City wakifika golini unaona kabisa kamba hii hapa. Nimefurahi kumuona Semenyo. Nakumbuka niliwaambia ni juzi, I mean jana nafikiri, nikasema kwamba imagine duo ya Semenyo, Doku na Haaland. Leo Semenyo anacheza baada tu ya kusajiliwa jana tu hapa, ametia kamba na kutoa asisti, na ni kwa sababu tayari hii ligi ameshaizoea. Kwa hiyo haikuwa kazi pengine Man City kusema wasubiri muda mrefu, sijui no, ni sawa sana kuwahamisha pesa kutoka mfuko huu kwenda mfuko mwingine, ndio kilichofanyika. Ligi ile ile, tofauti ni timu. Sasa unaona kabisa kwenye game ya leo anatia kamba na kuasisti. You guys, you have to be very scared. Kinachokuja huko mbele sidhani kama mtakipenda wapinzani wa Manchester City, kwa sababu hivi sijui unafikiria una Haaland pale mbele, una Doku kulia ama kushoto, maanake hawa wote wanacheza nafasi zote. Una Semenyo acheze kulia ama kushoto. What do you expect? What do you expect? So mimi nina hamu kubwa sana kuiona hiyo duo kwa sababu naamini attacking force ya Man City inakoelekea itakuwa ni deadly big time, na kama wakifanikiwa kumpata Marc Guehi itakuwa ni bonge moja la move, kwa sababu pale nyuma sasa hivi kunakuwa kuna vitasa pale nyuma, uhakika ulinzi. Sasa imagine nyuma wako vizuri, midfield iko vizuri, attacking force iko vizuri, sijui hali itakuwaje. Lakini kwenye game ya leo overall hakuna mengi sana ya kusema, kwa sababu kwa Man City ilikuwa ni kama mazoezi. Exeter City sio kitimu ambacho ungetegemea kinaweza kikamletea upinzani mkubwa Manchester City. Hata wangekaza vipi still wangefungwa. Tofauti tu ni kwamba unafungwa goli ngapi. Kufungwa goli 10-1, well, goli nyingi sana. Lakini ndio hivyo, unaangalia Man City leo wamechezesha madogo wengine ambao tumeona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo imekuwa ni game ambayo wameamua kufanya rotation kwa kiasi kikubwa sana. Kuna madogo wengine ambao hawajawahi kucheza kabisa leo wameonekana. Kuna yule mmoja akascore goli la mwisho, goli zuri sana. I mean goli la tisa kascore goli zuri sana. So it was a good game to watch.